Na kenge nao wamo humu. Tunamshuhudia shabiki wa Simba Sports, shabiki wa mnyama akiwa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sidhani kama itakuwa sio jambo lingine zaidi ya kwenda kushuhudia burudani ambayo mtani wake wa jadi anakwenda kuitoa hapo ndani hapo baadaye majira saa 1 kamili usiku. Young Africans akimkaribisha Polisi Tanzania kutoka kule ushirika Moshi. Nini kitakwenda kujiri? Tusikie utabiri wake, maoni yake, lakini pia tetesi za usajili ni nyingi mno. Timu yake ipo kule Mwanza kesho na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara mzunguko wa pili dhidi ya Geita Gold pale CCM Kirumba. Zaina Mohamed hapa, Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera. Karibu brother, vipi? Tuangalie kamera kule.
Salama, habari?
Safi mzima?
Safi kabisa.
Mbona kama hujachangamka?
Na watu wawili tu wa Yanga hapa, sijui kwa nini. Sio naogopa mechi.
Watu wawili tena?
Sioni mimi wana Yanga hapa.
Hebu tuwahesabu. Hebu tuwahesabu. Kuna moja yule, ehe, kuna mbili, pale kuna
Au wa kuhesabu. Naona labda ingekuwa Shazi hapa ningesema.
Wangekuwa wengi. Nyinyi mnakuaga wengi kweli?
Ah, sisi huwa tunafunika. Uwanja mzima wote sisi wanajaa.
Wanajaa uwanja.
Unajaa, unafunika.
Kwa hiyo kinachokushangaza ni kwamba wapo mmoja mmoja.
Wapo mmoja mmoja sana, kwa hiyo wanaogopa hiyo mechi.
Wameogopa mechi.
Wanaogopa hiyo mechi.
Wewe polisi wa kuogopa jamani?
No, polisi leo Yanga si wanakufa hapa goli 3 kwa Nunge.
Yanga wanakufa goli 3.
Kwa Nunge.
Zile ambazo mlifunga nyie polisi.
Ndio hivyo. Sidhani kama wenyewe watachomoa hapo. Sisi tulimpiga 3.
Yanga.
Wenyewe sidhani kama watafunga.
Mzunguko wa kwanza walimfunga 2-1, Young Africans walishinda.
Ah, kwa ndondokela tu sisi hapo.
Kwa nini?
Kwa ndondokela.
Ndondokela ni nini hapo kwanza?
Ah.
Umeniacha.
Yaani kwa kubeba bwebwa. Yaani kubeba bwebwa yani.
Ah. Kumbe ndio hizo za ndani.
Ndio hivyo za ndani yani wanabebwa sana.
Ndio inaitwa ndondokela.
Na wasipo nakwambia hivi, wasipobebwa kama kipindi kile wanavyobebwa. Utaniambia sister.
Ila wamaliza wakiwa nafasi ya kwanza alama 38, mzunguko wa kwanza umeisha hivi.
Sio tatizo.
Tatizo ni nini hasa?
Tatizo si tunaanza mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili sasa ndio point itahesabiwa. Sisi hatuogopi hizo sio nini, hao si wanatangulia kawaida yao tu kutangulia.
Kwa wao wanatangulia afu nyinyi mnafuata.
Ndio hivyo.
Lakini nafasi ile yako naifahamu vizuri. Nafasi ya tatu upo pale.
Sasa ya tatu si ndio tumeanza hapa? No.
Kwa
No. Tuna mechi 15 tu tumecheza.
15 nyingine.
Bado 15 hatujacheza. Kwa tuna uhakika sisi bado mabingwa.
Nyie Simba bado nini?
Bado mabingwa.
Simba I say unaongea kwa kujiamini hasa, niambie sababu inayokufanya wewe ujiamini sana kwamba bado mabingwa nyie.
Bado mabingwa. Cha kwanza mimi naiamini timu yangu na wachezaji wangu. Kwa hiyo sina hofu. Ili kombe tunachukua.
Msimu huu kombe Simba mnasemaje?
Tunachukua. Msimu huu ligi tunachukua.
Hebu mwambie neno moja mtani ambaye anaongoza ligi na yeye anasema kwamba anachukua, na yeye unasema kwamba unachukua.
Mimi nachotaka kumwambia mtani wangu, yeye akae tu huko juu, unaona. Hakuta anatulindia sisi nafasi yetu.
Anawalindia.
Nafasi yetu. Sisi wakubwa tunakuja kupanda kwa kasi huko juu.
Mmoja kwa kasi.
Ndio.
Hiyo 4G 5G.
Hiyo 4G dada.
4G. Sasa umesema kwamba umeshangaa kukuta hapa wako wachache wachache sana, wako wachache. Unaenda kuangalia boli baadaye?
Naenda kuangalia, naenda kwa support ndugu zangu polisi. Si unajua?
Kumbe ni polisi ambaye umevaa jezi ya Simba.
Mimi ni polisi. Nakuja kwa support. Ndio.
Kwa hiyo ana zako zimepiga kwamba wao tatu.
Mimi nimekuja na magoli 3. Yanga wanakufa. Leo hakuna cha kutetema. Hakuna cha masina, hakuna cha kutetema leo.
Leo
Mimi si nimeingia. Hakuna cha kutetema.
umeingia huko ndani?
Ndio naingia. Yaani mpaka unaponiona hapa, nimetoka mbali kwa ajili ya kuja kuwa support ndugu zangu.
Umetoka wapi?
Nimetoka Shinyanga.
Wewe ni polisi ni Simba? Maana hapo kwenye Shinyanga hapo umenitibua.
Hujanielewa? Mimi nimekuja kuishabikia timu yangu ya polisi. Mimi leo ni polisi.
Lakini wewe ni shabiki wa Simba.
Wa Simba, ndio.
Umetoka mkoa gani?
Shinyanga.
Wewe sio mkoa wa Dar es Salaam?
Hapana.
Mimi nikajua Shinyanga utaingia Mwanza pale.
Huku nimekuja na mambo mengine lakini nimekuja kwa jina hii ya Polisi Tanzania, ndio.
Kwa ajili ya Polisi Tanzania. Tetesi za usajili si unazisikia ndugu yangu?
Ndio. Nazisikia lakini sio mbaya sana kwa sababu usajili unaofanyika ni mzuri. Unaona?
Viongozi wenu pia wameahidi kufanya usajili mzuri hasa ambao utakuja kuleta manufaa kwenye klabu.
Maana nilimsikia mwenyekiti wa bodi naona akizungumzia kuhusu usajili. Kwa hiyo nadhani amejiandaa vizuri kwa ajili ya usajili.
Na je, mnasubiri?
Na sisi tunasubiri kwa hamu.
Hamtaki makosa makosa tena.
Yaani haturudii.
Amrudi.
Raundi hii turudie sister.
Mlipokosea.
Yaani tulipokosea leo tunaparekebisha.
Mmekiri. Mmekiri makosa.
Tumekiri makosa.
Kabisa. Huku upande wa pili nako kuna moto.
Na nini sasa?
Wanatamba na usajili nao.
Usajili gani?
Akina Sibobo, Sisili, Mixon, watu kibao.
Mna lolote hao.
Tena.
Wenyewe si wanaletaga tu hivyo hivyo. Aziz Ki.
Si mnakumbuka amesema Aziz Ki aje haya kwa
Sasa anafanya nini sasa hivi?
Wewe
Aziz Ki anafanya nini sasa hivi?
Hujaona mpaka sasa.
Anacheza tu, yani anacheza ovyo ovyo tu. Aziz Ki ukimweka benchi kweli unanunua kwa gharama kubwa hivi.
Hujaona?
Unamsajili kwa gharama kubwa unaweka benchi.
Mechi gani alikaa benchi?
Sasa mfano Aziz Ki akianza, Feitoto akabaki. Hakuna matokeo unayopata.
Aisee.
Ila Feitoto akiingia, Aziz Ki kwa nje, matokeo.
Kumbe wewe ni mmoja wa watu ambao unamkubali pia Faisal.
Faisal namkubali.
Hebu mzungumzie kidogo.
Sina kumzungumzia sana kwa sababu huwa namkubali tu. Unaona?
Unamkubali?
Namkubali tu.
Goli gani ambayo unalikubali kutoka kwake?
Kwa sababu yule ana maamuzi. Unaona, huwa namkubali hicho. Unaona, akishika mpira akiamua toe pasi, akiamua anyoshe. Kwa hiyo hicho hicho huwa namkubali.
Kuna goli unakumbuka? Beauty beauty vipi ile?
Mwanza au? Hebu tuachane na Mwanza.
Alafu pia Aziz Ki umesema kwamba pengine sio mchezaji anayekuvutia. Unaikumbuka ile dabi alofanya mambo yakaenda suluhu? Au hujakumbuka lile shoot?
Hilo shuti si la ndondokela tu.
Ndondokela tena?
Ndondokela tu, hamna lolote.
Ndondokela?
Ndondokela tu. So mara nyingi magoli mbona hivi yanafungwa, sio yeye tu. No.
Sawa, tumalize hapa. Kesho mna mchezo dhidi ya Geita Gold. Geita wamejiandaa, wamezungumza mengi na Simba pia mmejiandaa na mengi mnazungumza. Karata yako kesho, alama tatu muhimu mnapata au?
Alama tatu lazima hizo sisi. Hao Geita Gold hawa tunawapiga bila shaka.
Mnawapiga.
Bila shaka. Naona kwa sababu kuna magoli kama 6 hivi hapo.
6 tena? Magoli yanakuwa mengi, sasa inabidi tumalize tu.
Haya, asante.
Shukrani sana.
Haya.
Shabiki wa Simba huyo akiwa amekuja hapa kwa ajili ya kutazama mchezo wa mtani wake ambaye anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Namzungumzia Young Africans hapo baadaye dhidi ya Polisi Tanzania.